Napenda uongelee kuhusu itikadi za Kiwahabi kuhusu Mungu, ile tauhidi, kwa sababu wao ndio wanasema huko katika tauhidi ya sawasawa, na sasa tunataka kuangalia kupitia vitabu na sio maneno na ushahidi. Sasa utuelezee tauhidi ya Kiwahabi sawa, kutoka kwa ushahidi na dalili inshallah.
Naam.
Karibu Sheikh Shafi.
Shukran. A'udhu billahi samii alim minash shaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, masala ya itikadi za mawahabi, alwahabia, kwanza tukianza alwahabia ni nisba, wananasibishwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kuna baadhi ya watu huwa wanajaribu kuleta ubaranganya, wanasema kwamba nyinyi mnatuita mawahabi, Wahabi ni jina la Mungu. Kwanza tusaisha hapo, Mwenyezi Mungu haitwi Wahabi. Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Wahhab,
Sio Wahabi.
sio Wahabi. La, Mwenyezi Mungu haitwi Wahabi, anaitwa Al-Wahhab. Sasa wasema ingekuwa hii ni nisba, yani ni kutunasibisha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, si ilibidi mtuite Muhammadia?
Ili iwe fai kufaa nisba ile.
Iwe nisba, kwa sababu mathalan wafuasi wa Ahmad bin Hanbal wanaitwa Hanabila. Sasa wafuasi wa Abu Hanifa huitwa Hanafia, wafuasi wa Al-Imam Malik huitwa Malikia.
Hanafia, Maliki.
Kwanza nafikiri hapa haya hizi nisba za wafuasi wa madhehebu manne haya, ukiziangalia tu kiharaka haraka, hata pasi na kuzama sana katika lugha, wafuasi walionasibishwa na jina mubashara la imamu wao ni wafuasi wa Imam Malik peke yake, ndio wanasibishwa na Malik, na yeye aitwa hivyo Malik. Lakini wengine waliobaki, mathalan sisi Shafiia, imamu wetu haitwi Shafi. Shafi sio jina lake, ni jina la babu yake huko, wangapi?
Babu yake.
Si wanne, si watano. Yeye aitwa Muhammad bin Idris, yeye aitwa na Muhammad bin Idris kadha kadha bin Shafi, ni babu yake, afikiri wanne si watatu, wangapi huyo? Tuko vizuri sana. Kwa hivyo pia hata sisi Shafiia hatujanasibishwa na jina la imamu mubasharatan, tumenasibishwa na jina la babu yake. Aya, mathalan wafuasi wa hawa Hanabila, Imam Ahmad anaitwa Ahmad, haitwa Hanbal, anaitwa Ahmad bin Hanbal. Kwa hii ni nisba kwa jina la babake. Hanabila ni nisba kwa Hanbal. Hanbal yeye haitwi Hanbal, yeye haitwa Ahmad bin Hanbal. Hivyo hivyo Abu Hanifa, Abu Hanifa jina lake si Abu Hanifa, yeye jina lake aitwa nani? Yoitwa Nu'man bin Thabit bin Zuta. Tena hata hii nisba haipo kwenye yeyote, si jina lake wala babake wala babu yake, Nu'man bin Thabit bin Zuta. Abu Hanifa hii ni kunia yake. Kuna kitu huitwa kunia katika lugha. Kunia ni jina linaloanza na abu au na ummu. Kuna kunia, kuna laqab. Laqabu tuseme ni nickname. Laqab ni nickname, lakini kunia ni jina linaloanza na abu, Abu Muhammad mathalan, Abu Ibrahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Qasim, hicho kunia. Kwa hivyo hii nisba ya wafuasi wa alimamu Abu Hanifa, hii ni kunia yake, si jina lake wala babake wala babu yake, huitwa Hanafia. Kwa hivyo yaonyesha kwamba hakuna ubaya watu kunasibishwa na jina la imamu wao au jina la baba au wababu wa imamu.
Wahabi.
Huyu imamu wetu, imamu wao Mawahabi aitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hivyo ndo wanasibishwa na Wahabia.
Ndio maana wanaitwa mawahabi.
Aiwa, nisba
Wahabi. Kiongozi wao mujaddidi.
kwa kiongozi wao, ndio mujaddidi wao taban. Sasa ni hivyo, hii ilikuwa ni kama jumla mu'taridha. Tunarudi Tunapotaka kuzungumzia itikadi za mawahabi, kuna baadhi ya watu huwa wanakosea wanapoanza katika zama za Muhammad bin Abdul Wahhab. Na hasa hata ukisoma vitabu vingi mathalan vilivyoandikwa hasa vya Kiswahili hivi, taban wako mashekhe wengi Allah yajzihim khair walioandika kuhusiana na haraka ya Wahabia. Katika mashekhe hao mashuhuri nafikiri wa kitambo zaidi ambao kwamba wameanza harakati hizi ni Sheikh Khalifa Khamisi maarufu, Allah yajzihi khair, mashallah amefanya kazi nzuri. Sasa wengi ambao kwamba wanaandika kuhusu mawahabi huwa wanaanzia katika zama za Muhammad bin Abdul Wahhab, kitu ambacho kwamba si sawa.
Inabidi warudi nyuma kidogo.
Inabidi, kwa sababu Muhammad bin Abdul Wahhab hajaanzisha kitu ambacho kwamba hakikuwako, la, kama baadhi ya watu wanavyoaminishwa au wanavyojaribu kuaminisha watu kwamba haya yamezuliwa na Muhammad bin Abdul Wahhab. La, Muhammad bin Abdul Wahhab hajazua, yeye amejadidisha. Tajdid maana yake ni kurepea kitu
kilikuwepo.
Kilikuweko. Ni kama sema mathalan hii nyumba imekuwa sasa ni ya kitambo, muda umepita, sasa tunakuja kuirepea, kuifanya kuwa mpya. Hatujajenga sisi.
Ndio inaitwa tajdid.
Ndio hiyo ndio tajdid. Kwa hiyo Muhammad bin Abdul Wahhab alikuja kurepea na kuhuisha vitu ambavyo kwamba vilikuwako, isipokuwa vilikuwa vimeachwa, vimesahaulika kulingana na zama zilivyokuwa zikienda, na ni mambo ambayo kwamba ya hovyo, hayana maana, yakafishwa. Naam. Kwa hiyo Ibn Abdul Wahhab yeye akaja akayahuisha. Hilo ni suala la pili. Suala la itikadi zao hao mawahabi au masalaf kama wanavyopenda kujiita, lakini
Tuite sasa kwa masalafi au tuite jina wanalolipenda, tuite masalafi.
Hawa ni mujassima, na tutarudi huko. Hawa waitwa mujassima.
Ila kwa sasa hivi kabla hatujafika kwenye mujassima tuwaite kwanza masalafi ili wafurahi.
Tuwaite masalafi
ili waweze kusikiliza, kwa sababu tukianza kuwaita mujassima mapema hawatasikiliza.
Taban. Basi tuwaite hivyo kama wanavyopenda. Masalafi au tuongeze masalafi uchwara.
Hivyo masalafi.
Hii uchwara tuondoe.
Hivyo masalafi.
Haya sawa. Hawa itikadi zao wamezipata kutoka kwa vigogo ambao kwamba waliokuwa wametangulia huko zama za nyuma. Na hao vigogo si wajuzi na jana, ni watu takriban wa karne, wengine karne ya pili, wengine karne ya tatu.
Walikuwa na fikra hizo.
Walikuwa na fikra hizo, naam. Unajua itikadi ya Uislamu kuanza kupigwa vita kwa kuingizwa itikadi zenye nembo ya Uislamu lakini zinaupinga Uislamu au zinapinga itikadi za Uislamu, hii harakati haijaanza juzi wala jana.
Ilianza kitambo.
Harakati hii ilianza toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kulikuwa kuna dola rasmi, Daulatul Munafiqin. Unajua shekhe, haya mambo ukisema hasa ufungue vitabu shekhe, ndio hivyo, sio kila jambo ambalo kwamba linajulikana husema. Lakini hasa ukifungua vitabu shekhe, utashangaa kwamba sasa hivi unapozungumzia wanafiki unasikia ni yani unafiki wote na matendo yao amebebeshwa nani? Abdullah bin Ubay bin Salul. Ndio amebebeshwa matendo yote ya wanafiki. Lakini kiuhalisia madhara ya Abdullah bin Ubay bin Salul katika dini yetu ya Uislamu si makubwa kama ya hao wengine ambao kwamba hawajatajwa,
ambao hawajulikani kwa watu wengi,
hawafahamiki kabisa. Yani Daulatul Munafiqin ya Sheikh ilikuwa ni daula. Unajua, ukitaka kuelewa hiyo, soma Surat Bara, soma Surat Tauba, utaelewa kwamba hawa watu lilikuwa ni jeshi kubwa ambalo kwamba linapambana na dola ya Uislamu. Hilo ni wimbi la kwanza. Wimbi la pili likaja ni wimbi la Mayahudi ambao kwamba waliojifanya kusilimu. Hii ndio haraka ya mwanzo kabisa ambayo kwamba ilioingia katika Uislamu, iliokuja kuharibu itikadi zote za Uislamu.
Wale Mayahudi waliojifanya
kusilimu, kama kina Abdullah bin Salam, kina Kaabul Ahbar, kina Nauful Bakkal wa hakadha.
Hao ndio vigogo: Kaabul Ahbar, Abdullah bin Salam, Nauful Bakkal na wengine. Hawa walipojifanya kusilimu, Allah anajua zaidi uhakika wa Uislamu wao, lakini walipojifanya kusilimu wakaweka halqa, wakawa na vikao vyao. Hivyo vikao wakisomesha hadithi au wakitoa aya wanaisherehesha kwa maandiko yale ambayo kwamba yaliyopo katika Taurati na Injili
ambayo Uislamu haiafikiani nayo.
La, Mwenyezi Mungu kashatueleza wapi? Kashatueleza wazi, yuharifuna alkalima amma mawadhihi, wanapotosha maneno yale kutoka katika sehemu zao. Sasa vipi hao watu ambao kwamba walipotosha vitabu vyao wakapotosha dini yao, sisi tukachukue dini yetu kwao?
Inakuwa sio sawa.
Mustahil. Ndipo vikazalikana vitu vinaitwa Israiliyat. Israiliyat manake ni mambo ya kibanu Israili yaliyotoka katika Taurati na Injili. Huwezi kufasiri Qur'ani kwa Taurati na Injili, Maulana, kwa sababu Taurati na Injili ni muharrafan, vimepotolewa, vimechakachuliwa, vimepotoshwa. Kwa hivyo hizo haraka zilianza huko, tuache huko. Tukiyazungumza haya yote kiujumla, kuna baadhi ya watu ambao kwamba walidhihiri kama ndio wanadhiri wa hizi fikra. Wanadhiri ni watu ambao kwamba huwa wanakusanya mawazo mbalimbali ya waasisi kisha wanayatengeneza kama kanuni na wanayatengenezea msingi. Unajua, mtu anaweza kuanzisha kitu lakini asijue kwamba hicho kitu alichokianzisha yani ni kitu kinaweza kujitegemea kikasimama chenyewe. Alafu akaja mtu mwingine akazisoma zile fikra zake, akisoma mbona hizi zinaasisi kitu fulani, akazipangilia akaziweka sawa sawa. Huyu huitwa munadhir katika lugha, mnadhiri. Tuko vizuri sana. Hao ni kina Barbahari, kina Uthman bin Said Ad-Darimi, na huyu sio Imamu Darimi ambaye kwamba ni muhaddith, la, huyu ni mujassim. Kisha akaja Ibnu Taymiyyah, sasa ndo akawa kigogo wao, akazikusanya zote akazipangilia vizuri, akazihariri sasa,
ambapo anaitwa ni salafi.
Lakini ajib hakuwa katika zama za salaf,
ila amenasibishwa
nao. Lakini huyu ndio mhariri mkuu wa itikadi walizokuwa nazo sasa hivi masalafi na mawahabi ni Ibnu Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibnu Qayyim al-Jawziyya, ambaye kwamba huyu katika vitabu vya ulama wamuita ni Dhailu Ibn Taymiyyah, ni mkia wa Ibnu Taymiyyah. Baadhi ya ulama wasema kana atba'a Ibn Taymiyyah min dhillihi, alikuwa anamfuata sana Ibn Taymiyyah katika kila kauli anayoisema. Yani wasema alikuwa anaandama kauli za Ibn Taymiyyah kuliko kivuli chake kinavyomwandama. Majazi taban. Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya. Na ala fikra Ibn Qayyim al-Jawziyya si Ibn al-Jawzi. Imam Ibn al-Jawzi huyu ni Hanbali, lakini mashallah huwa allama kabir, ni muhadith mkubwa, ni rajulun fadilun, bali ameandika kitabu kuwaradi Hanabila wenzake. Ameandika kitabu kuradi itikadi zao. Ameandika kitabu kinaitwa Dafu Shubahi Tashbih bi Akufi Tanzih, kitabu kizuri sana, usu bihi shabab ahli sunnah wal jamaa. Sasa tukianza kwa Ibn Taymiyyah na itikadi zao masalafi au mawahabi, vile watu wanavyoelewa mawahabi kijuujuu na vile walivyo mawahabi ni vitu viwili tofauti.
Wana sura mbili yani.
Wana sura mbili tofauti. Watu wa kawaida wajua masalafi au mawahabi,
lakini kuna ile Ustadh Shafi, watu wengine wanajua masalafi ni watu wenye msimamo, yani ambao wanapenda sunna. Tuseme huu ni mtizamo wa dhahiru.
Hii ni dhahir, ushaona, lakini sio kila kinachong'ara ni dhahabu.
lakini
Naam. Wala kila kilichopakwa maji ya dhahabu kwamba ni dhahabu, la.
Tuseme hii inaweza ikambeba sasa kwa mtu ambaye asiyojua Akaona wako sawa kwa sababu hana maarifa
Hii ndio slogan ambayo kwamba wanaitumia kujivutia wafuasi, kwamba sisi ni watu wa sunna, sisi ni watu tunahuisha itikadi za masahaba na kadha. Na mtu yote Muislamu muumini hakuna asiyopenda itikadi za masahaba.
Ukinasibisha kule lazima atafuata.
Naam, ndio.
Mashallah. Sasa wana sura mbili.
Ndio. Sasa sura tunaotaka kuizungumza sisi si hii sura ya kipropaganda wanaoifahamu watu, la, si tunazungumza uhalisia wao.
Kuitia watu, Kwa sababu hata kitu ukitaka nani lazima uweke sura nzuri ili mtu avutike.
Naam, kila kitu ndio. Angalia vitu vya Wachina, vitu vya Kichainizi, utaona kitu kinang'ara kizuri nini, lakini kinunue sasa siku mbili tatu ile ming'aro yote ishaondoka na kishakufa. Lakini kitu cha Kijapan au Mjerumani unaweza kuona kitu hakina mapambo sana nini, hakivutii, lakini ile ndio chuma yenyewe ile sasa ishiki kutu ile.
Sema na wao wana itikadi mbili. Sasa hapa tunaongelea na hii iliyofichwa ndio uhalisia wao.
Huu ndio uhalisia wao.
Naam.
Sasa wana itikadi nyingi za hovyo, lakini tutaanza na itikadi ambayo kwamba ndio mama, ambayo kwamba itikadi hiyo inaitwa tajsimu.
Tajsimu.
Naam, tajsimu.
Na Ustaz Shafi, ukisema tajsimu kwa mtu ambaye labda hajui anayesikiliza, unamaanisha nini?
Tajsim hili ni neno la Kiarabu ambalo kwamba linatokana na neno jassama yujassimu tajsiman. Tajsimu shay ni kutengenezea mwili kitu.
Ni kukitengenezea mwili.
Mwili ndio.
Na kwa hapa inaoana vipi?
Sasa maana hii inaoana vipi na hii maana tunayoikusudia? Maana tunayoikusudia si maana ya kilugha, angaa ina uhusiano na kilugha, na mara nyingi hizi taarifat za vitu huwa inazingatiwa ile kauli ya wale watu walioitengeneza ile taarif definition, sio lugha.
Okay.
Angaa taarifati mara nyingi, pamoja na kuwa tunazingatia maana za watu walioitunga ile taarif, lakini huwa mara nyingi zinakuwa zina uwiano, zina mafungamano na maana yake ya kilugha. Sawa? Naam. Hawa waitwa mujassima kwa sababu yujassimuna Allah, waitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mwili.
Yaani wamemtengenezea mwili Mungu.
Mwili ndio. Wakasema ana kichwa, wakasema ana miundi, ana miguu, ana ubavu, ana mikono,
anakaa,
anaketi, ainuka, yuaenda, yuarudi. Hizo ndio itikadi zao.
Ndio wanaitakidi hivi.
Naam.
Maana wanaitwa mujassim.
Ndio maana yake anaitwa mujassima. Ndio tukasema hawa jina lao hasa waitwa mujassima. Naam. Itikadi hii kabla hatujaingia kuidadavua, kwanza tunasema hakuna itikadi hiyo katika Uislamu. Ni itikadi ambayo kwamba yani ni iman iliyopandikizwa juu ya imani. Yani Uislamu ni kitu na itikadi hii ya tajsim ni kitu mbali. Sisi tunaelewana? Kwa hivyo hii ni imani tofauti ambayo kwamba iliyolazimishwa kuvalishwa vazi la imani nyingine ambayo kwamba ndio imani ya Uislamu sasa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko vizuri sana. Kwa sababu ukija katika Al-Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote, na ni msikivu ni muoni. Yasma'u bidhatihi, Mwenyezi Mungu anasikia kwa dhati yake. La yasma'u bisami' kama sisi. Mwenyezi Mungu yeye kama yeye wasikia, sio kwa sikio kama sisi.
Anajua mwenyewe
Wayubsiru bidhatihi, yuaona vitu kwa dhati yake, si kwa macho kama sisi. Hapo tuelewana vizuri, kwa sababu ukisema yuwasikia kwa sikio, maana yake sikio ni kiungo. Ushamnajisibishia Mwenyezi Mungu kiungo.
Tuseme wao wanaamini kwa sababu Mungu tunasema anasikia, wanaamini hawezi kusikia bila masikio.
Bila sikio. Yaani wamechukua ile biolojia ya binadamu wakamwenda kumbandikizia Mwenyezi Mungu.
Maana Ta'ala Allah.
Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Taban. Binadamu ni kitu mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu mbali. Ndio maana ulama akatuambia wa kullu ma khatara bibalika fallahu ta'ala munazzahun an dhalik. Kila unalolifikiria kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakaswa nalo, kwa sababu tafikiri yako, ufikiri wako unafungamana na kitu chenye uwezo. Kama wewe ni kiumbe, huwezi kufikiria isipokuwa nini? Ni kiumbe.
Sisi tunaelewana? Yaani fikra za binadamu hazifungamani isipokuwa na kitu kilichoumbwa kama yeye. Fikra za binadamu haziwezi kumfikiria yule ambaye kwamba alomuumba yeye, Hazina uwezo huo.
Hazina uwezo huo.
Kwa hivyo ndio ulama ukasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhati yake ni almajhulatul mutlaq.
Yeye ndo anaijua tu.
Yeye ndo anaijua, ni kitu ambacho kwamba hakifahamiki kabisa,
Na huwezi kukielezea.
Huwezi kukielezea. Ni ndio maanake katika kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala hatumtambui kupitia dhati yake, bali tunamtambua kupitia athari ya uwezo wake, kupitia madhihirisho na maonyesho ya uwezo wake, Sio kupitia dhati yake, kwa sababu dhati yake ni almajhulatul mutlaqa.
Sio kupitia dhati.
Maneno yanasibishwa na Sayyidina Abubakar, anasema talabul idraki ishrakun, kutaka kuitambua dhati ya Mwenyezi Mungu huko ni kuingia katika shirki, ni ushirikina huko. Wal ajzu anil idraki idrakun, na kushindwa kuitambua ile dhati ya Mwenyezi Mungu ndiko kumtambua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawa mawahabi walivuka mipaka tuliowekewa sisi na Mwenyezi Mungu, wakaenda katika mamlaka ambayo kwa Mwenyezi Mungu ameweka uzio, hatuwezi kufika kwa sababu hatuna uwezo.
Wao tayari wanapuka sasa.
Wakaenda kumjadili dhati, wakaenda kuijadili dhati ya Mwenyezi Mungu.
Ndio wanasema Mungu
ana mkono, anaenda, anarudi, ana uso, sijui anashuka mbingu wakati wa thuluthul laili anashuka, kisha anapanda, kisha hivi.
ana uso,
Hapo tumevuka mstari mwekundu. Sisi tumeambiwa tujadili vitu viumbe wa Mwenyezi Mungu, si Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tafakkaru fi ala illah wala tafakkaru fi dhati llah, tafakarini katika neema za Mwenyezi Mungu, fi ala illah, neema za Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Yaani ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu tafakari hivi alivyoviumba. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivi hawaangalii kwa mtizamo wa kutafakari ngamia alivyoumbwa? Wa ila samai kaifa rufi'at, hao binadamu wanaopinga uwepo Mwenyezi Mungu hawaangalii jinsi mbingu lilivyoinuliwa, halina nguzo, halina chochote. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, hawaangalii hivi ardhi ilivyotandazwa. Wa ila al-jibali kaifa rufi'at, hawaangalii milima vile imeinuliwa.
Tuseme sasa Shafi hapa, kumbe wasila wa kumjua Mungu ni kupitia vitu vyake, sio dhati yake.
viumbe vyake, La, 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 wala tafakkaru fi dhati la, msitafakari dhati ya Mwenyezi Mungu.
Hatuwezi kuipata,
hatuwezi kwa sababu akili zetu hazina uwezo huo.
Okay,
tuko vizuri sana. Kwa hivyo mtu kwanza kusema Mwenyezi Mungu ana mkono, Mwenyezi Mungu ana mguu, tayari umeingia katika kuitafakari na kuijadili dhati ya Mwenyezi Mungu, kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekataza na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza na maimamu wamekataza.
Sasa wao ndo wanafanya hivyo,
wao ndio wanachokifanya hivyo, bali wamevuka zaidi mpaka umefikia, naweza kusema kwamba ziko baadhi ya itikadi mathalan za Ibn Taymiyyah, na tukisema Ibn Taymiyyah maana yake ndio itikadi za mawahabi wote. Ni itikadi ambazo kwamba hata mapagani pia hawana itikadi hizo.
Wamezidi.
Uqsim billah, mapagani pia hawana itikadi hizo, wala Mayahudi wala Manaswara. Yaani kuna itikadi za masalafi au kuna itikadi za mashekhe wao, na tukisema mashekhe wao na wao wanaingia, ambazo kwamba ni mbovu zaidi. Hata Mayahudi hawana itikadi hizo, Wakristo hawana itikadi hizo, wala mapagani wala mabudha hawana itikadi hizo. La, vipi unaweza ukashangaa?
Ni itikadi gani hizo?
Ni itikadi za gani hizo? Wacha nikunukulia maneno. Mwanzo katika kikao ulisema tuzungumze kulingana na vitabu vinavyosema. Hiki ni kitabu kinaitwa Bayanu Talbisi al-Jahmiya. Hii ni chapa ya zamani sana. Makava ya zamani ilikuwa hata majina huku nje hayaandikwi. Angalia, umeona? Umeona ile cover lilivyo kama ngozi.
La zamani sana.
Sasa majina alikuwa ukiandika hapa. Hii kitabu chaitwa Bayanu Talbisi al-Jahmiya, Taalifu Ahmad ibn Taymiyyah, mujallad wa kwanza. Ni kitabu hiki cha Ibn Taymiyyah. Hata
mtazamaji mwekee hivi ili aone.
Naam, hii ni Bayanu Talbisi al-Jahmiya.
Ni cha Ibn Taymiyyah katika mujalladi wa kwanza katika ukurasa wa 568, Ibn Taymiyyah alipokuwa akinukulu maneno ya mmoja katika wanaozuoni wa tajsim ambao kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa akiwafuata na akiwanukulu maneno yao, akinukulu akiwa anayaitakidi.
Yaani
Unajua, tuelewe kitu kimoja, kuna kunukulu kitu ukiwa unakikataa, unakipinga, kama sisi tunavyonukulu hapa, na kuna kunukulu maneno alafu yale maneno unayenukulu alafu unayesema wewe.
Kama hivi
Kwa maana ile maana yake nini? Maana yake unasema, yani hujawahi kusikia mtu anasema hiki ulichokisema ndicho nilichokuwa nataka kukisema. Kwa hivyo rubama ibara hazijakudhihirikia mpangilio mzuri, ulipoyaona yale maneno yule mtu mwingine ukaona kama amekusemea wewe, amekuwakilisha, kwa hivyo ukayasema. Kwa hivyo kwa maana asingeyasema yeye, ungeyasema wewe. Kwa hivyo kunukulu kwa yale maneno ya yule mtu mwingine ni kama umeyasema wewe. Kwa hivyo na watu wakiyanasibisha maneno kwako wewe hakuna ubaya,
kwa sababu ndo wale wale, kwa sababu wanakubali.
Naam. Wenyewe katika lugha wanasema al-idhafatu tasihu bi adna shay, kitu kutegemezea kwa kitu kingine huwa inafaa hata kama kwa mafungamano madogo tu. Mathalan, wewe unaweza kuwa labda kuna kijana pale ofisini kwako anakusaidia saidia kazi, si ndio? Watu kule mtaani watasemaje? Kijana wa Sheikh Ali yule mwanao kweli unamlea, uko naye nyumbani kwako, akusaidie kazi kidogo tu, labda hata yuwafagie tu ofisi, sema huyu kijana wa fulani huyu.
Kwa sababu kashiriki kisehemu.
Ehe. Kwa hivyo katika lugha mkiwa na mafungamano kidogo tu na kitu unaweza kunasibishiwa. Sasa je, mtu ikiwa una mafungamano na hicho kitu 100%, maanake haya maneno tunayonukulu hapa Ni ya kwake, maanake ana mafungamano hayo 100%.
Ni ya kwake tuseme.
Maneno ya Uthman bin Said ad-Darimi, Ibn Taymiyyah anayanukulu akiwa anayaitakidi, kwa maana ni ya kwake pia.
Anasemaje?
Anasema waqad balaghna, na hakika imetufikia, annahum, ya kwamba wao malaika, hina hamalu larsha, wakati walipobeba arshi ya Mwenyezi Mungu, wa fauqahu, na juu yake, aljabbaru, yuko mtendeshaji nguvu, yani maana yake yuko juu yake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hii, kwanza ibara hii wanaitakidi kwa Mwenyezi Mungu ameketi juu ya arshi kama hivi nilivyoketi mimi.
Tuseme Mungu anahitajia kiumbe chake alicho.
Mwenyezi Mungu anahitajia kiumbe chake, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Tufahamu kitu kimoja, ukisema Mwenyezi Mungu ameketi juu ya arshi, maana yake ukisema yani arshi ni kitu ambacho kwamba ameketi ndani yake Mwenyezi Mungu, usisahau ya kwamba arshi ni kiumbe cha kwanza. Amekiumba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Mnasema kwamba hiyo arshi iko juu ya mbingu saba, si ndio? Hiyo juu, sehemu iliyoko juu ya mbingu saba imeumbwa haijaumbwa? Imeumbwa. Maana yake haikuwako kisha ikaumbwa ndo ikakuwako, si ndio? Arshi haikuwako ikaumbwa ndio ikakuwako, si ndio? Kabla ya Mwenyezi Mungu kuiumba ile arshi alikuwa wapi? Swali hilo kwao. Ile sehemu iliyoko juu ya mbingu kabla ya Mwenyezi Mungu kuiumba alikuwa wapi?
Mungu alikuwa
Ndio manake tunaambiwa kwamba kana Allahu wala makan, Mwenyezi Mungu alikuwako wala hakuna wakati ambapo hakuna sehemu yoyote, hakuna makani, hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna arshi, hakuna chochote. Wa huwa al'an, na yeye hivi sasa Mwenyezi Mungu ala ma alayhi kana, yuko vile vile alivyokuwa wakati huo kabla hajaumba mbingu na ardhi, hajabadilika.
Tuseme
Kwa sababu ukisema zamani alikuwako katika hali fulani, alipoumba mbingu na ardhi na akaumba arshi, akahama kutoka hiyo sehemu aliyokuwako akaenda akaketi. Manake kuhama ni kitendo hicho, si ndio? Manake ni hadith, hakikuwako umehama kikakuwako. Manake tayari ushainasibisha sifa ya hadith kilichozuka na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na sote tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake ni kadima, si ndio? Sifa zake ni za kitambo, sio haditha, sio zenye kuzuka. Kwa hivyo hilo pia usilisahau wakati unasema hivyo, kwa maana lazima ukisema Mwenyezi Mungu hivi, ukisema tu arshi ni kiumbe, juu ya mbingu ni kiumbe, tayari ushatuambia kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa katika hali fulani baada ya kutengeneza makao makuu yake sasa kwa itikadi zao au ofisi yake, akahama sasa huko alipokuwa akaenda kwenye ofisi yake. Tuko vizuri sana.
Hapo
Kitu ambacho kwamba ni kinyume na itikadi za Uislamu, Ni kinyume na itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni kinyume na itikadi za masahaba na salafu saleh. Katika kitabu Alfarqu Baina Alfiraq, Alfarqu Baina Alfiraq, ananukuru maneno ambayo kwamba yalionukuliwa kutoka kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ni sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu ta'ala anhu arda, hakuna asiyemfahamu. Imamu Ali anasema khalaqa Allahu al-arsha idharan liqudratihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba arshi kwa ajili ya kutuonyesha uwezo wake. Na arshi ulama wametofautiana katika kuifasiri. Wengine wamesema ni kiumbe kikubwa ambacho kwa Mwenyezi Mungu alikiumba kwa ajili ya kuonyesha uwezo wake, na mwanzo tumesema kumtambua Mwenyezi Mungu tunamtambua kupitia viumbe wake. Wengine wakasema la, arshi ni ufalme wa mbingu na ardhi. Kwa hivyo kwa tafsiri hii au ile, maana ya kuumbwa arshi ni Mwenyezi Mungu kutuonyesha uwezo wake, la makana lidhati, si sehemu ya dhati yake.
Maswahaba, hii itikadi ya kiswahaba na ya Waislamu wote ambao
Hiyo ni itikadi ya masahaba Maulana na Waislamu wote wanaitakidi hivyo.
Ya kisalafi.
Lakini masalafi wanasema annao hina hamalu larsha, wakati walipobeba arshi, wa fawqahu aljabbar, Mwenyezi Mungu juu ya arshi.
Wameshapingana hapa na
Kwa hivyo itikadi ya Waislamu na itikadi yao ni sawa sawa, tofauti.
hapo
Wacha tuendelee. Fi izzatihi wa bahaihi, akiwa katika utukufu wake, akiwa katika uzuri wake. Walipobeba hiyo arshi, ikiwa Mwenyezi Mungu ameketi juu yake kwa mujibu wa itikadi zao, ilikuwaje? Asema dhaufu, walidhoofika malaika an hamlihi, wakashindwa kumbeba.
malaika Hapo tayari umeshamtengenezea Mungu.
Kwa maana Mwenyezi Mungu ni kiumbe au Mwenyezi Mungu ni mwili, unachukua nafasi na una uzito kama vile kila kitu ukisema ni mwili lazima na kiwe kina uzito, si ndio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mzito kweli kweli kulingana na itikadi zao. Wakashindwa, wastakanu, wakasarenda, hawawezi tena. Maana yake ukisha hizi ibara tu zinakuonyesha kwamba wanamuitakidi vipi Mwenyezi Mungu. Ehe, ikawaje?
Taswira gani?
Wajathau, wakapiga magoti ala rukabihim, juu ya magoti yao. Wakashindwa kabisa kusimama na arshi, wakapiga magoti. Kisha ikawaje? Hatta luqinu la haula wala quwwata illa billah, mpaka wakatamkishwa neno la haula wala quwwata illa billah. Walipolitamka hilo neno sasa, fastaqallu bih, wakambeba Mwenyezi Mungu akiwa juu ya arshi. Biqudratihi, biqudrati llahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wa iradati, na kutaka kwake. Walaula dhalik, na lau sikutamkishwa la haula wala quwwata, mastaqalla bihi al-arshu, arshi isingembeba. Kwa maana hii wanaitakidi kwa Mwenyezi Mungu anabebwa na kiumbe wake.
Viumbe wake.
Wala alhamala, wala wabebaji wa arshi, wala samawati wal ardu, wala mbingu na ardhi. Kwa maana hiyo wanaitakidi kwa Mwenyezi Mungu amebebwa na mbingu na ardhi, wala manfihina, wala waliomo ndani yake. Lakini itikadi za Waislamu la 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 la, la, Mwenyezi Mungu hahitaji mbingu wala ardhi wala arshi. Haya, vipi tena baada ya hapo? Baada ya hapo maneno yakamalizikia kwa kusema walau qad shaa, na lau Mwenyezi Mungu angelitaka, lastaqarra ala dhahri ba'udhatin, angeliketi juu ya ubawa wa mbu.
Anatoa mfano kwa kukosea, kutetea mambo aliyokosea.
Naam, ndio manake pale tukasema kwamba hao masalafi na mashekhe wao wana itikadi mbaya ambazo kwamba Mayahudi hawana itikadi hizo. Maana Mayahudi pamoja na utovu wao wa nidhamu haijawahi kunukuliwa maneno kama haya kutoka kwao. Wakristo pamoja na utovu wao wa nidhamu kwa Mwenyezi Mungu hawajawahi kunukuliwa maneno kama haya. Mapagani pamoja na utovu wao wa nidhamu hawajawahi kunukuliwa maneno kama haya. Bali Budha, wafuasi wake hawezi kusema kwamba Budha aweza kubebwa na nani? Na mbu. Asema Ibn Taymiyyah, lau angelitaka. Hapo tuanze kwanza kuchambua walau qad shaa, maana yake baadhi ya watu wanaweza kuona hii ni shubha. Umeona amesema Mwenyezi Mungu angelitaka. Tunarudi katika itikadi ya Uislamu, katika ilmu al-aqida. Kila kitu unachokisema kumuhusu Mwenyezi Mungu na mtume na malaika kina kanuni yake ambayo kwa Mwenyezi Mungu ameiweka, Mtume sallallahu alaihi wasallam na ulama wamezisherehesha. Mashiatullahi, kutaka kwa Mwenyezi Mungu, je, kuna taalaki na nini? Yani kuna fungamana na nini? Je, mashiatullahi, kutaka Mwenyezi Mungu kunaweza kutaalaki ni kitu ambacho kama mustahil?
La, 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 la. Mashiatullahi la tataallaqu bilmustahil wala tataallaqu bilmustahilat. Kutaka kwa Mwenyezi Mungu hakutaallaq, hakufungamana vitu ambavyo kwamba ni mustahili katika dhati yake.
Tuseme hapa Sheikh kakosea kabisa vikubwa.
Kikanuni ni makosa makubwa, ukafiri kikanuni taban. Mashiatullah, kutaka kwa Mwenyezi Mungu kunafungamana na vitu ambavyo kwamba havipingani na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo tunamaanisha nini?